Kadi ya ATM ni kadi ambayo tunaitoa sisi benki kwa wateja wetu, ambayo inawasaidia kwenda kutoa hela kwenye mashine za ATM. Kuanzia miaka 13 tunatoa kadi za ATM na mtoto anamiliki hiyo kadi, lakini kwa chini ya usimamizi wa mzazi wake. Katika Chipukizi account, mtoto akienda kutoa hela kwenye mashine ya ATM, mzazi anapata message kwamba kuna kiasi fulani kimetolewa katika akaunti namba hii hii. Kama utambui muamala huu unapiga simu, kama unautambua kwa unakuwa umeridhika nayo. Kwa hiyo mtoto anapofanya transaction yoyote kwenye ATM, mzazi anapata message. Hiyo ni njia nzuri ambayo inaweza kumsaidia mzazi kutrack kwamba mtoto ametoa kiasi gani, japo saa nyingine mzazi anaweza akamruhusu tu mtoto nenda toa kiasi fulani, mtoto akaomba hela akampa, lakini chochote anachokifanya mtoto, mzazi anapata message. Kwa mtoto kuwa na kadi ya ATM kuna faida zifuatazo. Cha kwanza kwamba anaweza akaweza kui access account yake kwa mawakala wa NMB. Anaweza akaenda pale akaweka kama ana kadi yake ya ATM. Kwa hiyo haitakuwa na haja sana labda ya kuja benki na kupanga foleni akaja kuweka hela. Pia akitaka kuangalia salio lake inaweza kuwa rahisi akaangalia kupitia simu yake ya mkononi akiwa ameshasajiliwa na NMB Mobile. Pia anaweza kupata hela kwa urahisi sehemu yoyote mahali popote. Tuna ATM zaidi ya 500. Kwa hiyo anaweza akaenda kwenye ATM yoyote sehemu yoyote akapata pesa. Kabla hatujampa mtoto ATM card au mteja yoyote, huwa tunatoa elimu kabla. Tunamueleza yale ambayo hatakiwi kuyafanya, kama vile kutoa labda namba yake ya siri kwa mtu mwingine, kutoa namba ya siri ya NMB Mobile kwa mtu mwingine, kutoa namba ya siri ya ATM card kwa mtu mwingine, na tunamwelekeza namna ya kutumia, yani hatua kwa hatua. Tunamshauri mzazi amsaidie mtoto namna ya kutunza ile kadi. Mtoto anaweza akapewa kadi ya ATM, akaenda kwenye mashine, akafanya muamala, baada ya kumaliza akamrudishia labda mzazi, akakaa nayo. Labda mtoto awe ni ameshakuwa mkubwa miaka 17 na nini, lakini tunashauri kwa wazazi kwamba waweze kusimamia ile ATM kadi ya mtoto, yani amsaidie katika kutunza.